Joseph Walidi amewaasa wafanyakazi wote nchini kuachana tabia ya kupikiana majungu, kwani tabia hiyo huathiri kwa kiasi kikubwa ufanisi wa kazi.
Tuwe na mshikamano tu, tuwe na mshikamano ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Mkifanya kazi katika ofisi mkawa mnasuguana suguana hivi, mweze mkafanikiwa. Kila mmoja awe free kwa mwenzake, kila mmoja awe free kwa mwenzake. Sasa kama mwenzake mmoja tena anamtizama mwenzake vibaya, mwenzake anamnunia huyu, huyu sio na hasa na huyu, kazi sasa ni vizuri.
Naye ndugu Joseph Meza wakati akimkaribisha ofisini Dr. Idris amesema mafanikio makubwa aliyopata chini ya uongozi wake yamekuja kutokana na mashirikiano aliyopata kwa wafanyakazi wote kuanzia ngazi za juu hadi za chini.
Ofisi ile itakuwaje? Lakini ukija pale ukipata na tatizo fulani, kafanyeni hivi, kafanyeni hivi. Sasa kwanza siku ya mwanzo nilikuwa siamini vizuri, hivi mimi naweza nikaamua tu sasa hivi dakika 5, katibu naomba kumuona makamu, ambia mwambie aje. Sasa mimi nilifikiria labda kwa makamu naanza kubook labda wiki mbili, lakini nikajigundua kuwa wewe mwenyewe ule upendo wako, ukaribu na wafanyakazi, busara ambazo umetupa zimetusaidia.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa sasa wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Dr. Idrisa Muslim Hija ameahidi kufanya kazi kwa karibu na wafanyakazi wote na kuwaomba kumpatia mashirikiano ya karibu.
Napenda sana kushirikiana na wenzangu katika kazi, na kila ambapo nimepangiwa kufanyia kazi, basi hilo ndio jambo ambalo la mwanzo na kuwa naliomba baada ya kushamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kufanikisha pale ambapo nimepangiwa. Kwa hiyo na hili, ndugu wafanyakazi wenzangu, naendelea kuliomba.
Makabidhiano hayo ya ofisi yamekuja kutokana na uteuzi wa hivi karibuni aliyofanya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye amemhamisha katibu mkuu ndugu Joseph Meza kutoka ofisi ya makamu wa pili kwenda Wizara ya Kilimo kwa wadhifa huo huo wa katibu mkuu, na nafasi yake kuchukuliwa na Dr.
Kuna mambo yote ambayo yatakuwa kama vile yameandikwa chini, pengine kama yatakuwa hayatoshi
Idrisa Muslim Hija ambaye zamani alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja.
lakini hazina ile ambayo.
Ripoti Hassan Isa kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais.